Haitoshi? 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 Na vile nimeongea vizuri, hata nikiongea vizuri lazima nicheze kama mimi, lazima nifanye kitu, nisindikishe rais, lazima nifanye kitu, si nisikuwe mtu ya kuongea ongea. Sawa. Sasa kama hivyo ndio unajua wananchi ndio wadosi. Si nyinyi ndio mnaandika mpaka rais na kura yenu? Si nyinyi ndiye kusema? Kwa hivyo kama mmesema Deputy President hata yeye achange, mimi nimekubali. Lakini niko na onyo, niko na warning. Niko na nini? Warning. Warning ni kwamba mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata nikitoa 50,000 itatosha. Mumekataa? Na 100,000, 200,000, 220, 280, 400,000. Hey. Kumbe watu ya Nyatike mko hivi. Sina bahati. Wacha ikuwe tu 500. Mumekataa? 550. Okay, 600 tumalizane. Wangapi wanasema naibu wa rais hata yeye afanye kitu jameni, nione kwa mkono. Fire si fire. Noma si noma. Two term si two term. Wacha nione wala anasema two term, noma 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 noma. Bas. Wacha tusikizane hapa 800. Okay. Bas, wacha nitangaze. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimesindikisha rais na nimesindikisha full network na hao waheshimiwa na governor nimewashindikisha na 1.5 million shillings.
Mashabiki unikanye.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Hii kazi ni mzuri. Tukuje sasa kwa wavuvi. Tukuje kwa hao wengine na vijana na kila mtu. Tuhakikishe kila mtu amekaa poa. Ndio tuwe na bottom up. Kila mtu apate pesa kidogo ya biashara. Tuendelee namna hiyo. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Wangapi wanasema tuendelee na empowerment program, tuendelee na empowerment program? Mimi nimefurahi sana. Mimi sasa nataka hiyo pesa iko hapa, leteni hiyo pesa, patia network hapa. Tumalizane saa hii. Na sasa wewe network, kuja ufanye ile kitu ulikuwa unataka kufanya, tuseme moja mbili tumalize mkutano. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? So iko watu hapa full network ameniambia iko wanabiashara wetu hapa ambao wanachimba madini na wajapatiwa leseni. Mimi nikitoka hapa, mimi governor, full network, senator, Mheshimiwa Tom, tunaenda kuketi Nairobi, niwaitie wizara ya mambo ya madini ili wafanyabiashara wetu wachimba madini hapa wadogo wadogo wapewe leseni kama ile inapewa wale wakubwa wakubwa. Niende nifanye hiyo kazi, nifanye hiyo kazi, nifanye hiyo kazi. Wangapi wananituma kwa kazi ya Migori? Jameni, niende nikafanye. Bas, hao watu wale wanashindana na sisi hawatatuweza sisi, hawawezi kwa sababu hawana kazi, hawana kazi. Ni mambo ya ukabila hapa na mambo kidogo kidogo. Unajua Rais Ruto bado hata hajagurumisha gari yake ya kampeni, bado hajagurumisha. Akigurumisha watu watapotea, watakanyanga kubwa kubwa. Nasikia full network wako na maneno hapa.
His Excellency, wazee wamesema utaketi, lakini sheria ya wamama wakubali uketi. Wacha mzee akukaribishe.
The Vice President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. We are very happy today that you have toured in our constituency in Migori County. This is a very lovely county known as Migori County.
And this is your third journey in Migori County.